Aha, haya ndio nilikuwa nasema sasa. Nilikuwa na date dem fulani. So siku moja huyo dem akasema simpei attention. Mimi sikuwa na shida. Nikamuuliza nini iko na shida. Akaniambia, oh, wewe weekend hutaki kunipeleka out. Akaniambia, oh, mbona Jose ako na laptop kwa class na wewe huna. Tukakaa, akaniambia Eriko ako na iPhone macho tatu na wewe unatumia Tecno Spark 10 juu unajifanya pia nao ni macho tatu. Then the next thing I was like, okay, this is it. Nikamwambia be patient. Unajua shida ya hao mademu, hao mademu wa 08 sasa, they are never patient. That's what I came to learn. Yeah, and niliachwa and I accepted. I had no otherwise. Yeah. Yani ilikuwa hivyo. So let me advise you people. When you are falling in a relationship, try to find someone who is mature. Mtu anakuelewa na mtu understanding, yeah, same thing, yeah. Mtu understanding na mtu sasa kama ni dem, dem yeye mwenyewe anajitegemea, sio dem atakuja kuwa liability mahali huo. Yeah. Kama sivyo upigwa character development asubuhi saa 12, you are done. And we are coping with the situation. That's why mi niliachwa, the girl is dating someone in my class and I'm okay with that. Iko hivyo.